SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Okay, so backstage ya Wasafi Festival 2019 Dar es Salaam nipo pia na mkubwa. Mkubwa, shikamoo.
Marhaba bwana.
Hongereni sana, Wasafi Festival imekuwa dope sana kwa Dar es Salaam.
Sisi tunashukuru sana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa ambavyo mimi nimezunguka kule nyuma nimekutana na watu nyomi sana na nilipiga story na Diamond akaniambia mlikuwa tayari mmetarget watu wa kuingia. So watu wamezidi, wamepungua, wamebaki pale pale ambako mlipanga.
Kikubwa kwamba watu wamezidi. Hata wewe mwenyewe unaona uwanja huu watu wanafanyaga matamasha mengi sana, lakini hawajawahi kufika watu kama hawa. Kwa hiyo sisi tunawashukuru wadau kwa kutuitikia. Na vile kazi ya Mungu, vile Mungu kutukubalia kusema hawa vijana wapambanaji walioamua kushikana, maana yake ukizungumzia Tale, Fella, Salam na Nasibu wenyewe ndo kama nguzo. Alafu tukiangalia na wale vijana wetu wengine wote hawa, kwa sababu tunakubaliana kwamba twendeni mjini na hii Mungu atushikie bwana, twende mjini. Na ndio maana hata mvua umeona leo kidogo Mungu akasema bwana, ngoja nisimamishe kidogo, utaona kesho mvua itanyesha. Kabisa.
Nzuri sana. Wamesha perform watu tofauti tofauti, wakongwe na nini. Show gani umeenjoy sana?
Mimi nimeenjoy zote za watu wa zamani, zote zile. Kwa hiyo nategemea na hawa tulioalika kutoka nje, lazima tuje kuona wanachokifanya. Lakini nimependa Feruz, kanikumbusha zamani sana. Feruz kafanya vizuri sana. Na alivyoingia Professor J pale nimekumbuka mbali. Na wewe Professor J na Juma Nature naye imeleta kemisi yao imetengenezwa vizuri. Kwa hiyo jambo ni zuri. Na
Kwa hao wasanii ambao wametoka nje, msanii gani natamani sana kuona show yake?
mimi nataka nimuone msanii wangu, kwa sababu mimi mwenyewe ndio naweza nikasema ndio chachu cha kusababisha mpaka akafanya featuring na Nasibu au Diamond Inos, kwamba nataka nimuone kwa sababu mimi live sijamuona. Nionaga zamani wa zamani tu wakati ule anaimba nyimbo ile walioshirikiana na Akon, lakini sasa hivi nataka nimuone, je, kwenye jukwaa yope inachezeka vipi?
Na ametoka kuongea hapa mkuu wa mkoa na amesema mwakani anatamani kuona mziki mnene Fiesta pamoja na Wasafi ikifanya mwezi mmoja na baadaye kutoa tuzo kwa nani ambaye atakuwa baba lao. Na watu wameishangilia sana huko. Sijui kama management imeipokea.
Kwanza neno kazungumza mkubwa. Unajua mtu akishakuwa mkuu wa mkoa maana yake ni rais wa mkoa. Alafu rais wa mkoa yani mpaka rais kamuamini. Kwa hiyo mimi nipinge kama mimi nani? Kwa hiyo yeye ataposema time atupe muda maandalizi tu. Sehemu ya panga, sehemu ya kiwembe sisi tunaingia na panga.
Na mnaamini kabisa kwenye haya matamasha mawili hamna andaye kaa kwenu.
Hamna maana hiyo, hatuna maana hiyo kwa sababu ukiangalia yote tuna nasaba nayo. Ukiangalia Majay mimi mwanangu. Umeona? Yeye anataka tuwafurahishe wateja. Tufanye mapinduzi. Lakini mapinduzi yale kwamba nani atafanya nini, atafanya nini. Lakini siwezi kusema eti Majay bwana tutamfunika, uongo. Sijui Kusaga tutamfunika, uongo.
So kwa 2020 nimejipangaje? Mwaka huu pia hatujaona Wasafi Festival ikienda nje ya Tanzania.
Unasema
Mwakani 2020 mmejipangaje? Kwa sababu kwa mwaka huu 2000 na
mwakani, uzuri wa mwakani kuna uchaguzi, Diwani, mbunge na mheshimiwa rais. Kwa hiyo lazima festival yetu sisi tunafikiria kuianza hivi mapema sana. Tushawahi. Tushawahi. Na hapa nazungumza ndio tushawahi.
Hongereni sana. So tutoke huko sasa. Twende kwenye upande wa udiwani. Nini tunatamani tunatakiwa kukifahamu kutoka Kilungule?
Kukifahamu sasa hivi nasubiria mvua zishe. Kwa sababu sasa hivi ndio tumetangaza, tumepata, tushatangaza. Kwa hiyo tunatafuta mkandarasi. Yaani maombi ya wale wakandarasi. Akishapatikana mzabuni, si ndio? Barabara Nzaza Kilungule Buza hivi. Kwa hiyo nawashukuru madiwani wenzangu, nashukuru mheshimiwa meya kwa sababu mheshimiwa meya anaanza yeye nakuja kwangu, alafu tunaenda kwa mheshimiwa wa Buza James. Kwa hiyo la msingi ule muunganiko wa sisi madiwani, ule muunganiko wa serikali yetu, ule muunganiko wa wale watumishi wa manispaa ya Temeke, ndio haya mambo unaona Temeke kuna kuwa kuzuri zaidi. Lakini muunganiko na chama chetu, kwa sababu chama chetu ndo wasimamizi wa ilani. Kwa hiyo chama chetu, Chama cha Mapinduzi hiki hapa. Yaani wao ndo kwa sababu wasimamizi wa ilani.
Kwa hiyo sisi kama watumwa tu twendeni, twendeni, twendeni. Kwa hiyo haya ndo mabadiliko makubwa yatakuwa.
Kitu kizuri sana. Hongereni sana kwa kazi nzuri. Nikuache upumzike kidogo kwa sababu asante sana.
Ama noma.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.